Mahakama Kuu imekataa ombi la kutupilia mbali kesi dhidi ya gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Hassan Guyo kuhusu hatua yake ya kuhama chama cha Jubilee na kujiunga na chama cha UDA. Gavana Guyo alihamia UDA mwezi Juni mwaka jana, siku chache tu baada ya Rais William Ruto kuzuru kaunti ya Isiolo. Kesi dhidi yake iliwasilishwa na wakazi kaunti ya Isiolo ambao waliosema kuwa hatua hiyo ni kinyume cha sheria za vyama vya kisiasa nchini na kuwa alipoteza kiti chake.
Tupiliwa mbali. Kesi hiyo inahusu hatua ya gavana huyo na naibu wake kugura chama cha Jubilee ambacho alichaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na kujiunga na chama tawala cha UDA. Awali, kesi iliwasilishwa na wapiga kura wanne wa kaunti hiyo wakisema kufuatia hatua hiyo, wawili hao walipoteza nyadhifa zao za uongozi.
Mimi leo nimeamua kuingia UDA mchana peupe saa 7 ya mchana. Nataka kuambia Minority Leader Opiyo Wandayi, sisi wengine hatununui uoga. Hatununui nini? Hatuuziwi uoga tukanunua.
Baada ya uamuzi huo, kesi hiyo itaendelea kusikizwa ambapo majaji Jairus Ngaah, John Chigiti na Lawrence Mugambi wataamua iwapo gavana huyo alipoteza nafasi yake alipohamia chama cha UDA. Haya yanajiri siku chache tu baada ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza aliyechaguliwa akiwa mgombea huru kwenye uchaguzi mkuu uliopita kujiunga na chama cha UDA. Uongozi wa Mwangaza umekumbana na changamoto akiwa na wakati mgumu kuendesha shughuli kaunti ya Meru na hata bunge la kaunti hiyo ambalo wabunge wengi ni wa UDA kupitisha miswada miwili ya kumng'atua mamlakani.
Mimi leo naamini Mungu amefungua mlango wa unity. Na tukiteremka Meru, nataka kuambia viongozi ambao wako hapa, hatuendi kujigamba ya kwamba kuna mtu ameshinda, kuna mtu ambaye hajashinda. Sisi tunaenda kuleta amani, kuunganisha kila mmoja wetu, ku embrace peace, tuambie wenzetu ya kwamba sasa mwito ni mmoja.
Siku za hivi karibuni, msajili wa vyama amejipata kikaangoni kwa madai kuwa ofisi yake imepoteza makali ya kuchukulia hatua wanasiasa wanaohamahama kwenye vyama. Clement Masombo, KTN News.
Mbunge wa Sirisia John Waluke.